Mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu Mwayombo. Kwema?
Fresh.
Mungu anasaidia.
Kama kawa.
Muda
Kitambo.
Muda umepita sana.
Yaani nilienda mpaka nikaoa, nikaachwa. Nimerudi hivi hivi.
Kumbe umeshaoa?
Nimeachwa.
Umeachwa tena?
Alafu kuna mtu mmekuja naye hapa, yani nitangaze nia.
Nia?
Nataka nitangaze nia.
Ah, vizuri sana. Tuanzie hapa Mwayombo, kwenye sakata ambayo watu wanazungumzia sana ni sakata la goalkeeper wa Young Africans. Masaa 72 si amepita?
Yeah.
Za ndani najua unazo, nipe za ndani kwenye ile sakata linaloendelea. Mtu ananyongwa au anyongwi?
Au unajua kamati yetu ile ya masaa 72 kuna wakati huu inaweza ikatoa hukumu hata baada ya siku 5, kwa hiyo usishangae. Yeah, kwa hiyo lazima kuna kitu atasema, lazima kuna kitu atasema, na ikitokea hawajasema, taamini wanaiogopa Yanga.
Utaamini?
Wanaiogopa Yanga. Yeah, unajua kitendo alichokifanya Djigui Diarra sikutegemea, ni kama golikipa mkubwa kama yule ambaye tumeanza kumuona muda mrefu amecheza michuano ya under 20 kombe la dunia kipindi hicho. Unajua kina Julian Brandt enzi hizo alicheza nao akafanya vizuri kwenye ile michuano. Afu leo hii aje kufanya kitendo kama kile, unawafundisha nini vijana? Unawafundisha nini vijana? Yaani kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama yeye. Kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama Djigui Diarra. Afu wewe unaenda kuwaonyeshea kidole kama vile.
Kama vile.
Maana kuna wafundisha na wale vijana wakishakuwa wakubwa wafanye matendo kama yale.
Kama yale.
So jambo la kuvutia. Kwa hiyo mimi najua kamati yetu sisi haijanyoka, yani kamati yetu sisi imepinda pinda.
Imepinda pinda.
Kamati yetu sisi kosa linaweza likafanyika baada ya wiki 2 ndio wakatoa majibu. Kwa hiyo usishangae kwenye hii issue. Ama wanaweza kakausha mazima.
Wakatulia kabisa.
Wanaweza kakausha, kwani kuna shida gani?
Za ndani hujazipata kwani Mwayombo? Mimi najua una za ndani unazo, adhabu yake ikoje au ndio ile wanaifubadha adhabu?
Hapana, sijafuatilia kikao chao. Bado, bado tuwasubiri kwanza. Unawezekana pengine hawajakutana bado. Unajua ile kamati nimekwambia masaa 72 ni jina tu. Kwani wewe hujaona kuna matukio wanapita baada ya wiki 2 ndo wanatoa adhabu?
Wanatoa nani sentence ya adhabu.
Kwa tusubirini kwanza, na hasa kipindi hiki ambacho ligi imesimama. Nafikiri baada ya kama siku 4 5 itarudi tena. Tutaona tu watakuja na jambo jipya. Yeah.
Lazima adhibiwe.
Sio lazima, wataamua kamati.
Kwa hiyo lazima upo.
Ila kwa mimi, yani kwa mimi. Kitambo tu.
Washamaliza.
Na nampiga tu.
Unampiga. Na unaona ili kamati kunyooka au ndio kuna makando makando atakuwepo atapindisha pindisha?
Kamati. Kamati msimu huu wamenyoka, wanapiga watu. Kwani unaona kuna mtu alikuwa anamchekea msimu huu?
Naona watu wanapiga.
Sasa hata yeye mwenyewe lazima watashuka naye. Mimi naamini hivyo.
Lazima.
Yaani ikitokea hawajashuka naye, nitaamini mpira wetu ni wa maelekezo. Nitaamini mpira wetu ni wa kutegemea watu fulani waseme hivi basi. Yaani ikitokea hawajashuka naye.
Hawajashuka naye.
Lakini kwa lile kosa alilolifanya ni ngumu kuchomoka. Kwanza kamfanyia fujo refa. Na hata refa alikuwa mlokole sana yule jamaa. Sijui alikuwa amefunga labda.
Yule au anaogopa ile profile ya Diarra, anaogopa ukubwa.
Atakuwa alikuwa kwa, yani unajua angekuwa mwingine pale umeme. Na ile siku ndo nikakumbuka kuna refa mmoja nilikuwa naangalia mechi ya Al Ahly Sporting Club na wale Esperance Sportive de Tunis, yes.
Experience ya
Yule refa aliamua kuchomoa kadi afa akakaa nayo hapa, bwana njoni.
usalama mdogo.
Yaani yule Diarra amepona sana ile. Kuna wachezaji wengi sana huwa wanapata kadi nyekundu hata baada ya dakika 90. Hata kwa hiyo yeye kupona kwenye ile mechi ana bahati sana kaka.
Hivi na pale angepata kadi ingehesabika, maana yake mchezo ulikuwa umeshatamatika.
Yaani ingehesabika ila isipokuwa nafikiri baada ya kamati ya masaa 72 labda kama alikuwa anakosa mechi moja ama mbili, wao wangechungulia, wangesema bwana huyu atakosa mechi 3 ama atakosa mechi 4. Ya.
Wangemuongeza.
Ya.
Ni kweli unaamini engineer hajahusika kwenye usajili wote wa Young Africans? Nikutajie Musa Balakonte hajahusika kwenye usajili wake, Doumbia hajahusika kwenye usajili wake, Ekua hajahusika. Unaamini hilo Mwayombo kweli?
Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama engineer hajahusika kwenye sajili za Yanga. Hiyo mimi nakataa.
Ni propaganda tu.
Hiyo mimi nakataa, isipokuwa namuelewa aliyezungumza ile kauli, anataka kulinda image ya taasisi. Kwa anataka kumuokoa bosi. Si unajua ile bosi ndo amekuwa kila kitu, kwa sababu unapozungumzia Allan Okello, yeye amepanda ndege, tumeona wamerekodi na ile nani yao, ameenda kumchukua kule kina Doumbia sijui Musa Balakonte akaonekana anacheza ile inaitwa nini chess sijui ile.
Chesi ile ya mabosi ile.
Kawini, ina maana yeye kaupiga mwingi kawini. Sasa utaniambia yeye aje sajili yeye. Na ukiangalia kipindi hicho Yanga wakati wanafanya huu usajili, kocha alikuwa ni mpya. Yule wa kwanza nakumbuka ambaye wamemtimua yule Romain Folz, kocha kijana.
Romain Folz.
Akaliwa za kichwa. Alikuwa haijui Yanga. Kwa hiyo kivyovyote vile viongozi waliobaki waliangalia labda ripoti ya mwalimu aliyopita, wakasajili wachezaji. Haya, hata dirisha dogo hapa, of course sawa, najua kutakuwa kuna mchango wa kocha pia, lakini bado wamesajili wenyewe. Yaani football ya Afrika kaka, viongozi ndio wanasajili timu, asikudanga Na ndio maana si unamwona yule Pedro yule pale akifanya vizuri mechi mbili zijazo wanamfukuza.
Na sio kocha.
Kwa sababu mpira wa Afrika, hasa mpira wa Tanzania, labda nikwambie, mpira wa Tanzania unakuta timu inachukua ubingwa wa ligi kuu, watu wana nani, yani hawamsifii kocha kwa sababu moja kuu, wanajua wanafanyaje nje ya uwanja.
Ndio maana maua yanakuwa sio mengi. Mtu akichukua ubingwa.
Yani mtu akichukua, kwa sababu si wanatengeneza mipango ya nje ya uwanja. Mpira wa Tanzania ni mipango ya nje ya uwanja. Na ndio maana nakwambia ligi ya Tanzania, kama Simba na Yanga wangekuwa hawana maisha ya nje ya uwanja, wanacheza football, ligi ya Tanzania ingekuwa moja ya ligi bora sana na yenye ushindani, kwa sababu Watanzania wanapenda mpira. Ila isipokuwa tumetengeneza ligi ya kuwabeba Simba na Yanga. Kwa hiyo leo hii TRA ama sijui Mtibwa akimkazia Simba na Yanga, mashabiki wanachukia.
Wanachukia.
Kwa nini huyu anafanya hivi? Lakini wanasahau Misri msimu huu, ligi kuu ya Misri, Al Ahly katika mechi 20 9 kapoteza alama. Yaani katika mechi 20 kafungwa 2, katoa sare 7.
Fungwa mbili.
Unaona? Unapata picha hapo kwamba ni ligi ngumu. Utapochukua ubingwa chukua, lakini unachukua kwa kuteseka. Lakini kwa Tanzania wanataka bana Yanga kelele, Yanga akiwa na jambo lake ashinda shinda, hamna ligi hapo.
Mtu akipata sare tano tu kelele.
Ligi inapoteza mvuto. Yaani ligi iliwe bora Tanzania, Simba na Yanga watakuwa wao wanafungwa sana. Yaani kwa msimu Simba na Yanga wamepoteza mechi 4, hata kama amechukua ubingwa amepigwa mechi 4. Na zamani ilikuwa hivyo, ile miaka ya mimi nakumbuka mimi nimekaa sana Morogoro pale miaka ya nyuma ile, tuseme 2013 kurudi nyuma, Simba na Yanga walikuwa wakija Jamhuri pale kwa Mtibwa wanakula 3 2 kawaida, na watu walalamiki.
Kawaida na watu walalamiki.
Kwa kipindi kile ilikuwa football, unakuta kwa msimu Yanga amechukua ubingwa, amepoteza mechi 5 na kana sare kibao.
Na kachukua ubingwa.
Lakini sasa hizi Yanga kifungwa ama Simba kifungwa, watu hawataki. Hicho nacho kimechangia kuharibu ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanakuwa wanazitazama Simba na Yanga, Simba na Yanga. No, hamna ligi kama hiyo. Ligi inatakiwa Simba, Yanga wote wapoteze. Ligi iwe na uwiano, watu wanashindana. Hata wale wanaoweka pesa zao kwenye ligi watapata faida kwa sababu ushindani ni mkubwa. Leo hii watu wanaipenda ligi ya England. Ligi ya England watu wanaipenda kwa sababu gani? Liverpool ilikuwa inasumbua, Man City ilikuwa inasumbua, sasa hizi zimekuwa za kawaida. Arsenal yule pale anapanda.
Zinapigika tu.
Unamwona? Ndio ligi bora zipo hivyo. Yaani
Na ligi inatakiwa kuwa hivyo Mwayombo.
ushindani wa kutosha. So ligi misimu 9 mnachukua wenyewe tu. Yaani mnabadilishana Simba, Yanga, Simba, Yanga. Leo hii Morocco tunaweza tukawa tunawasema, lakini ligi yao ni bora sana. Ndani ya misimu 10 kuna bingwa Berkane, kuna Al Ittihad Tanja sijui, kuna Raja Casablanca, umeona? Kuna Wydad, kuna RS Berkane. Kwa haraka haraka nimekutajia timu ngapi hapa? 5 zimechukua ubingwa. Kuna AS FAR ya 6 imechukua ubingwa. FUS Rabat miaka 2015 hapo ilichukua ubingwa. Timu 8. Kwa hiyo hakuna mtawala wa kudumu. Kwa ina maana ndio maana ligi hiyo inakuwa na ushindani na hata akienda kimataifa watapambana kaka.
Fanya vizuri.
Lakini sisi hapa tunataka Simba na Yanga watoboe hapa ndani. Wakienda kimataifa makundi au robo afu wanajisifu. Hamna kitu kaka.
Hatuwezi tukafika.
Au utafikaje?
Na kwa hii sasa nani anayechagizia hii, yani Simba na Yanga wajitengenezee ligi yao, vilabu vingine vionekane kama underdog sana. Nani anayotengeneza hii?
Kuanzia wenye mamlaka wanaoendesha mpira wa Tanzania wamechangia hizi Simba na Yanga kuwa na nguvu. Kitu kibaya zaidi ni kwamba Mtibwa akilalamika hasikilizwi, Yanga akilalamika anasikilizwa, Simba akilalamika anasikilizwa. Tatizo limeanzia hapo. Lakini kama wenye mamlaka angekuwa wamenyoka, Simba akikosea mpige, Yanga akikosea mpige. Leo hii Simba anaweza kaenda kucheza Mbeya labda na Prisons, wakilalamika uwanja mbovu unafungiwa.
Hiyo hiyo mapema.
Lakini Mtibwa akienda kacheza ule uwanja haufungiwi.
Na hata kama akilalamika
Na ndio maana kuna mechi ilihamishwa pale Mbeya pale. Kuna mechi ilihamishwa ya Yanga na
Tanzania Prison
wale Prisons wakasema tunataka mechi yetu wapi? Tabora.
Tabora.
Yanga akasema hatuendi kule. Bodi ya ligi wakatepeta wakaipeleka Dodoma. Yani bosi, yani sasa yani Yanga anamkazia bosi wake.
Bosi wake.
Na bosi katepeta kaipeleka Dodoma.
Kakubali.
Yanga alikuwa anataka mechi hizo Dodoma.
Dodoma pale Jamhuri.
Jamhuri. Wenye mechi wanataka wapi?
Tabora.
Lakini ule uwanja ulifungiwa kwa kutazama kwenye nini? Kwenye TV. Umeona kitu kama hicho? Kwa sababu Azamu alicheza pale, kuna mvua imenyesha kubwa.
Wakafungia ule uwanja. Lakini mvua kama ile hata ingenyesha Dodoma ingekuwa vile vile. Juzi nao umefungiwa.
Umefungiwa tena.
Kwa hiyo ukipata picha hapa kwamba viwanja vyote sisi vinafanana, vyote vibovu. Vyote vibovu viwanja vyetu sisi. Yeah. Pichi zake hazivutii. Yaani pichi zake ni nzuri ikiwa yani hamna mvua labda kama hivi maeneo tulipo saizi hapa haijanyesha fresh. Lakini uwanja kama ungekuwa Kimara kule alafu leo kuna mechi, maana Kimara imenyesha mvua kubwa sana. Madimbwi kama yote.
Madimbwi yamekuwa mengi.
Yeah.
Na tumalize ligi, duru ya kwanza imetamatika. Na hii duru ya kwanza michezo yake mingi ulikuwa ipiti michezo mitatu bila kusikia mwamuzi fulani kafungiwa hivi na hivi. Pengine waamuzi kwenye msimu huu 2025 2026 kuna pressure kubwa sana wanavipata kwenye hivi virabu, hasa wakichezea mechi za Simba na Yanga.
Simba na Yanga ndo wanasababisha waamuzi waharibu 100%. Simba na Yanga wao wanataka kushinda tu. Lakini ikitokea mwamuzi amenyoka kwenye hiyo mechi, hajatoa faida upande wao, wakafanya vibaya, watalia na mwamuzi. Na wakilia na mwamuzi, kwa sababu wana nguvu ya mashabiki kuanzia mtandaoni, kelele nyingi, media hizi, sio wenyewe watu wa media, of course vipindi vya michezo inakuwa story hiyo hiyo. Mwisho wa siku wanasababisha hadi bodi inapata pressure na wafungia waamuzi.
Nafungia
Ehe. Lakini yale makosa yapo, kuna makosa mengine inabidi muwe na VAR. Na kuna watu wana VAR bado wanashindwa kutatua. Leo hii ngoja nikupe mfano mechi ya Al Hilal na tumeangalia juzi hapa na RS Berkane, mechi zote mbili. Mechi ya kwanza wamepata penalti jamaa dakika 98, mechi iliongezwa dakika 4. Ukiangalia ndani ya zile dakika 4 hakuna muda uliposimama. Lakini ikafika 98 wakapata penalti wakafunga. Mechi ya pili mchezaji wa Berkane kamfanyia foul mlinzi wa Al Hilal kwenye box lao, Al Hilal wakaenda kufunga bao. Lakini baadaye wakasema penalti.
penalti.
Ehe, upande ukija kuangalia ile sio penalti, lakini wale wana VAR. Kwa muda mwingine ni pressure ya watu tu. Yes. Mimi naamini waamuzi wa Tanzania wanafanya vibaya kwa sababu ya pressure wanayoipata kutoka kwa vilabu vya Simba na Yanga. Na Simba na Yanga kwa sababu wanapenda kushinda. Yaani Simba na Yanga wanataka kushinda tu. Kama nilivyokuambia hapo awali. Ya wanaposhinda tu lakini pia wanaharibu ubora wa ligi ya Tanzania. Yaani unatakiwa mpate testi ngumu kama hii walioipata juzi juzi hapo. Wote yani wanaenda napata sare, kasare.
Huyu kasare kasare.
Huyu akienda hivi, wanatakiwa waendelee kuteseka hivi. Watarudisha imani na ligi itakuwa juu. Ya, lakini wao wanatamani kila mwamuzi awabebe. Kila mwamuzi wanataka wabebe.
Yaani wenyewe wakilia kidogo tu
Ehe. Lakini mwamuzi huyo huyo tukio kama hilo linaweza likatokea kwenye lango la Mtibwa, asiamuru chochote.
na akatulia.
Ndio maana issue ya Djigui Diarra anasema amesukumwa. Ukifuatilia yeye ndo alimsukuma ule mchezaji.
Mchezaji wa Mtibwa
Imepigwa kona, goli imeingia yenyewe. Hakuna mtu yeyote aliyombuguzi. Umeona? Lakini yeye anaamini mwamuzi atakuwa kumlinda. Sio kweli. Yaani waamuzi Tanzania wanaponzwa na Simba na Yanga. Mimi ninachotaka kuambia waamuzi wawe wamenyoka.
wanyoke
Yani wasitishwe na hizi pressure za Simba na Yanga kwa sababu najua of course football ina nguvu, serikali pia ina nguvu. Sio watu wanaona. Wewe ukiwa umenyoka umenyoka. Leo hii tunakosa waamuzi wazuri. Mfano kama Arajiga. Arajiga sasa amefungiwa kimya, watu wamemfungia kimya kimya hapa.
kimya kimya.
Kimya kimya hawajatangaza kwa sababu ana huyu mwamuzi mkubwa. Alifanya kosa moja nafikiri mechi na Simba, ya Simba na nani pale Isamuyo pale. Simba alishinda 3 ile mechi. Ilikuwa na Mashujaa kama sikosei.
Ilikuwa na Mashujaa.
Kuna kosa alifanya pale.
Ile penati ile ya Gwe.
Watu wamempiga nondo kimya kimya toka nyumbani bana.
Tulia wewe bwana, mwamuzi mkubwa bwana, tulia.
Tulia. Wakajumlisha dote kwamba bana wewe msimu huu umechezesha mechi za Simba kama 2-3, inaonekana wewe unawapendelea Simba. Hebu kaa nyumbani kwanza.
Tulia kwanza.
Sasa wakiishi hivyo kaka, watafungia waamuzi wote na watapata tiba. Tiba kuu ni kuwadhibiti Simba na Yanga.
Kudiri na hivi rabi kubwa.
Simba na Yanga, yani Simba na Yanga wasiwe na yale makucha. Umeona? Leo hii ukiniuliza labda angalia Zamalek, ukubwa wa Zamalek, ukubwa wa Al Ahly. Lakini wale wanaadhibiwa wale kule kwao kule. Na kuna muda kama msimu uliopita ile tukio la kanuni kawabeba Al Ahly wakaonekana wamenyoka, hawajatokea kwenye mechi na pointi wakapewa. Kwa sababu gani? Kanuni kwenye ligi watu wakaangalia kanuni, wakaenda hadi kasi kuangalia kanuni inasema nini, walikubaliana hivi, kubenyisha macha soka mlikosea. Umeona? Lakini sisi huku Simba na Yanga wanakuwa juu ya mamlaka, afu watu wanachekelea na mashabiki wao wanachekelea.
Wanafurahia.
Wakiona timu zao zinafanya vibaya wanaanza kutafuta mchawi.
Mchawi nani? Wanaanza kukuja kwenye usajili, sio ratiba ngumu.
Kuna timu nimeona inafanya vibaya siku za karibuni, wanaanza kusema hadi waziri anachangia.
Anasema timu kufanya vibaya.
Wanasema waziri anachangia kisa waziri anashabikia timu ya upande wa pili. Yule waziri yule mipango yake hii. Hasa maisha gani haya?
Yani wao, yani Simba na Yanga hawataki mtu alionyoka. Wanataka wapite hivi. Yani hiyo nguvu ambayo wanatumia kuwapa pressure watu hapa ndani wangeitumia kimataifa. Mimi ningeona wana akili sana.
Na wangefika mbali.
Na wangefika mbali. Lakini kwa mtindo wao wa kubebwa hapa ndani, Simba na Yanga zitakuwa zinatoka robo finali kila mwaka ama makundi. Kwa sababu zilikuwa robo robo, sasa hizi zimeishia makundi. Na zita maintain hapo kwa muda mrefu sana kama hazitabadilika. Simba na Yanga ni timu ambazo zinapenda kusifiwa sana nje ya uwanja kuliko kuweka mipango mizuri ndani ya pitch. Mpira ni uwekezaji na mipango mizuri ndani ya pitch. Lakini kama mnakuwa mnapiga piga kelele tu, haiwezi kusaidia chochote kaka.
Shukrani.
Popo.